Welcome, welcome once again to our channel where we are going to learn some mistakes which most people do when they are speaking English. Ni makosa ambayo watu wanayakosea wakati wanapokuwa wanaongea Kiingereza, especially wale wanaokuwa wanajifunza, wanafunzi wa lugha. Kwa mfano, huwezi ukasema milk of cow. Milk ni maziwa, of ya, cow ng'ombe, maziwa ya ng'ombe. Kumaanisha maziwa ya ng'ombe, huwezi ukasema milk of cow, bali unasema cow milk. Okay? Au kusema grass of tree, kwa maana majani ya mti, grass of tree. Baada ya kusema grass of tree, useme tree leaves, tree leaves, kwa sababu mti una majani, hauna nyasi. Kwa hiyo unasema tree leaves. Au huwezi ukasema shop of mangi. Hii inakuwa wrong. This is wrong. Shop of mangi. You have to say Mangi's shop. Mangi's shop. I'm going to the Mangi's shop. Okay? That is a correct. Okay? Au kusema mbwa, unataka kumaanisha mbwa wa jirani. Dog of neighbor. No, this is wrong. Hatusemi dog of neighbor, bali tunasema neighbor's dog. Okay? Au book of my father. This is a book of my father, kumaanisha kwamba hichi ni kitabu cha baba. Sasa baada ya kusema book of father au book of my father, unasema my father's book. That is a correct English. This is my father's book. School of me. Kumaanisha kwamba shule yangu. Baada ya kusema school of me, unatakiwa useme my school, my school, shule yangu. Au useme bag of school. I take a bag of school, yani nachukua begi la shule, bag of school. Badala ya bag of school, hii ni wrong. Unatakiwa useme correctly, kwa usahihi kwamba school bag, the school bag. Au juice of mango, kimaanisha kwamba juice ya maembe. Baada ya kusema juice of mango ambayo ni wrong, sema kwa usahihi kwamba mango juice. This is a mango juice. Hii ni juice ya maembe. Au juice of orange. Badala ya juice of orange, hii ni wrong, ni broken English. Correct English inakuwa ni orange juice. Give me an orange juice. Kwa mfano unaagiza labda una order, unaweza kumwambia give me an orange juice, orange juice, okay? I plant a bus. Hizi ni makosa mengine ambayo yanatokea kwa mtu ambaye anajifunza Kiingereza. I plant, badala ya kusema I plant a bus, unasema I take a bus, yani napanda basi. Plant ni kupanda, lakini huku kupanda ni kwa kupanda mazao au kilimo. Katika kilimo unapokuwa unapanda ndio inaitwa plant. Sasa kwenye Kiswahili inatumika hivyo hivyo, kupanda basi pia inaitwa kupanda au kupanda gari, lakini in English we hatusemi kupanda, tunasema I take a bus. I take a bus to maybe to Lindi au Mtwara. I take a bus to pale unapotaka kwenda. Okay? Au kwa mfano kupanda ndege, sawa? Hatuseme I climb. Climb nako ni kupanda, eh? Climb. No, it's not a climb a aeroplane. No, it's not climb aeroplane. Unasema I take a flight. Na ukisema I take a flight inakuwa ni correct, imaanisha kwamba kupanda ndege. I take a flight to maybe to Cape Town or somewhere, eh? I take a flight to Tabora, okay? Sio kuclimb au kuplant aeroplane, hapana. Take a flight kwa maana unaruka na ndege. Oil of cooking, kwa maana unamaanisha hapo mafuta ya kupika. Hatusemi oil of cooking bali tunasema cooking oil, okay? Au oil of lamp kwa maanisha mafuta ya taa, hapana, tunasema kerosene, okay? That is a correct English. Okay? Then leaves of tree, tree leaves. Unaona? Unaweza ukawa unajua leaves lakini leaves of tea, majani ya chai unamaanisha. Badala ya kusema leaf of tea unasema tea leaves. Tea of milk kwa maana ya maziwa, chai ya maziwa, chai ya maziwa. Maziwa ni milk na chai ni tea, alafu ukaunganisha na ya ambayo ni of, tea of milk. No, this is not correct. The correct word, the correct way of saying it is milk tea, yani chai ya maziwa. Thank you. Tea of color.
Kwa maana labda unataka kusema chai ya rangi ukasema tea of color. Tea ni chai, of ni ya, alafu na color kwa maana ya rangi, ukasema tea of color ukaunganisha vile vile. Hapana, mpangilio mzuri ni kwamba unatakiwa useme plain tea. Then driver of car, ndio ile ile driver of car, driver of bus, kwa maanisha ya dereva wa gari au dereva wa basi. No, haiji, inakuwa ni car driver, car driver. Kwa huo ni mpangilio katika lugha ya Kiingereza. Wapendwa, ni kwamba mpangilio katika lugha ya Kiingereza unakuwaga unatofautiana na mpangilio katika lugha ya Kiswahili. Kwa mfano ndio kama hivyo. Sasa unaweza ukaunganisha pamoja na sentensi nyingine ili kuweza kupata maana. Thank you very much for watching our video today. Subscribe if you are not yet subscribed ili uweze kupata video zetu zinazofuata. Usikose kusubscribe. Asanteni sana.